Wakizungumza na Sauti ya Amerika katika mkoa wa Mtwara, baadhi ya Watanzania ambao ndugu zao hawajulikani waliko nchini Msumbiji wamesema serikali inapaswa kuweka utaratibu wa kuwanusuru raia wake walioko nchini humo kama yanavyofanya mataifa mengine kuokoa watu wake wanapokuwa katika mataifa yanayokumbwa na machafuko ili kuondokana na hofu iliyotanda hivi sasa. Tangu mashambulizi ya magaidi katika mji wa Palma, Msumbiji hivi karibuni, darzeni kadhaa za watu wamekimbilia Tanzania kuokoa maisha yao. Miongoni mwao ni raia wa Tanzania wanaofanya biashara Msumbiji.
Ni mzazi wa mtoto ambaye alikuwepo Msumbiji, alikuwa anaitwa Laimu. Alikuwa na Mpula. Siku ya Jumatano majira ya saa 10 ndo machafuko yalianza. Walivamiwa. Kwa hiyo kuanzia ile saa 10 tena kukukalika kule watu wakakimbia kimbia. Bahati nzuri mimi mwanangu akawahi kupanda boti akavukia kijiji cha pili. Pale wakalala siku ya pili, akavukia kijiji cha tatu. Pale akapumzika kama siku mbili, akavukia sasa kuna kijiji kimoja kinaitwa Singa ambapo ukifika hapo unavukia upande wa pili wa Tanzania. Jumatatu jioni wakaja wakachukuliwa na gari la jeshi wakaenda kuhifadhiwa shule ya sekondari ya Mangamba. Baada ya hapo wakachujwa wa Msumbiji wakarudishwa Mtambaswala, wa Mtwara mjini wa Tanzania ambao wana vielelezo maalum wakapelekwa kituo cha polisi ambapo mpaka leo mimi mwanangu bado anashikiliwa na polisi.
Wananchi wameitaka serikali ya Tanzania kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mpaka wake wa mto Ruvuma ili magaidi wasiweze kuingia nchini na kuvuruga amani. Isa Salum ni mkazi wa Mikindani, Mtwara, anasema hivi sasa wanahofia kundi la Al-Shabab ambalo halina uhusiano na kundi lingine lenye jina kama hilo la Somalia linaweza kuingia Tanzania.
Tunaomba jeshi la polisi pamoja na jeshi la wananchi waweze kuimarisha zaidi ulinzi kuanzia hapa petu Mtwara mjini na hata kule majirani zetu, waweze hili swala walidhibiti haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu hali tunakwenda sasa hivi sio mzuri. Watu wanakimbia kabisa kwa ajili ya makazi, watu wanakimbia, wengine ndio kama wanaokoa tu mapolini huko. Kwa hiyo nachoomba serikali wajitahidi kwa kweli waweze kulisawazisha hili swala tuweze kuishi kwa amani.
Msumbiji imekuwa katika hali tete ya uhalifu na uvamizi kwa miaka kadhaa. Waasi wanaojiita Al-Shabab wamekuwa wakivamia mashamba, miji, vitongoji na majimbo mbalimbali nchini humo na kufanya uhalifu katika eneo la Cabo Delgado. Takriban wiki mbili zilizopita, kundi hilo la Al-Shabab linalodai kujihusisha na Islamic State liliingia katika mji wa Palma wakikamata raia, wakiwachinja na kusababisha maelfu wengine kuhama kabisa mji huo.
Sisi kama wananchi kwanza tunakuwa tunapata na mshtuko kwa sababu tupo jirani sana na hiyo nchi ya Msumbiji, na vitu ambavyo vinatokea kule vinatukosesha amani kwa sababu kama vile wanaua, yani matukio sio, yani matukio mabaya kiukweli.
Ingawa Rais Filipe Nyusi alithibitisha mauaji kutokea, lakini wachambuzi wa mambo walidai hakueleza msisitizo wa ukubwa wa tatizo. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo nchi za SADC na Umoja wa Afrika zimetaka ushirikiano zaidi kuhakikisha mauaji na ghasia zilizozuka kwa nguvu wakati huu vinatokomezwa. Jeshi la Tanzania na maafisa wa uhamiaji wapo mpakani hapo kwa ajili ya kutambua raia wake na kufanya utaratibu mwingine wa kudhibiti wimbi la watu wanaoingia. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Juhudi za kupata mamlaka za Tanzania kuzungumzia kuhusu hali katika mpaka wa Msumbiji na Tanzania bado zinaendelea.